Biriani. Wamekuja kula biriani kwa kutokujua kwao. Hili biriani ambao wamekula leo ndilo litaendelea kuwatesa tena msimu unaokuja. Makombe yote na kipigo ni kile kile.
Wamesema
Maana tumewaita, hebu njooni mfurahie kwa siku ya leo, maana siku za usoni zinazokuja hamtaipata kuipata furaha nyingine kama hii ya leo.
ni vipi?
Hii furaha walioipata leo, tunavyoendelea mbele kuanzia tarehe 16 yatakuwa ni machozi mpaka msimu unaisha tukikutana.
Lakini wanasema Waswahili vyema vyema hula asubuhi.
Hii dua pamoja na hili biliani ulioliona, mtu aliyekula biliani Solomon kila mmoja katoa meno hapo, anafurahi anacheka. Kwa hiyo wao tumewaalika ili leo waje wafurahi, maana siku za usoni kama nilivyokuambia hawatapata nafasi ya kucheka kama walivyokuwa wanacheka leo, maana tukiwa tunakutana mtaani kila mmoja njia yake. Kwa hiyo leo tumeandaa hili biliani ili waje tucheke kwa pamoja, ili kilio kikianza tukutana mtaani, hata kama akiingia kushoto tunaachana naye, maana tayari tulishampa furaha siku ya leo. Wili tayari walishaanza kuweseka, bwana, tarehe 16 tusipeleke timu. Mambo yamekuwa mengi. Sisi maandalizi yetu huaga sio mtandaoni wala sio mdomoni. Tarehe 16 akija kipigo cha kuanzia 5 kwenda mbele, maana kikosi kilichopo pale, wewe mwenyewe mtangazaji unakiona pale mbele pale safu ilivyokaa, na mtu mmoja anaitwa Doumbia pale, babu ni kiwa ni shida, ni shida, ila tarehe 16 utaona kila kitu pale uwanjani. Mimi kwa mashabiki wanachama wa Yanga katika kuelekea uchaguzi tuwe na amani, lakini wito mwingine tarehe 16 tunapoelekea kuingia kwenye wiki la mwananchi, ni moja ya jambo la kuja kuhamasishana na si kuangalia tu kwenye wale ambao tunaweza tuende moja kwa moja Benjamin Mkapa kujaza uwanja na kwenda kushuhudia vile vyuma ambavyo vinashuka pale kwa ajili ya kutukuza msimu.